الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، au kama qala. Awalan, tuwaregesha shukrani za dhati kwa Muumba wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukawa tumekusanyika katika sehemu tukufu. Lengo na madhumuni ya sisi kuhudhuria sehemu kama hapa ni kutekeleza maamrisho za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kama kila siku tunavyoambiwa ya kwamba si uwezo wetu wala si ujanja wetu, bali ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukawa tumefika sehemu kama hapa. Na vile vile tumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ndio aliaminiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia ujumbe wake atufikishie, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya kwamba tumswalie. Bimaana baada ya shukrani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuatia ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ama kwa leo tufahamu ya kwamba leo ni siku gani? Ni siku ambayo kwamba haitaki taarifu nyingi, haitaki maelezo mengi, kwa sababu ni siku inayojulikana fadhila zake, ubora wake na kila kitu chake yajulikanwa. Na ikiwa tu katika siku ya leo ya siku ya Ijumaa, pamoja na tuko katika siku ya Ijumaa, na tujue tuko katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab kama tulivyoelezewa katika khutba ambazo kwamba zimepita kabla ya leo, tumeelezewa fadhaili nyingi sana za Rajab. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikifunga mwezi wa Shaaban. Alipokuwa akifunga mwezi wa Shaaban, Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, kwa nini wafunga sana katika mwezi wa Shaaban na tofauti na vile tunavyokuona ukifunga katika masiku mengine? Akamwambia ya kwamba hii ni mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika nayo, ni mwezi iliyoko baina ya Ramadhan na Rajab. Sasa tukiangalia katika ahadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hikma ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Bwana Mtume, ikawa akizungumza mazungumzo yake hufahamika na mpaka leo mafumu zinakuja mapya. Mafumu ni ya kuwa aliposema ya kwamba yuwafunga katika mwezi wa Shaaban tofauti na vile anavyofunga katika masiku mengine, akasema ya kwamba ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika katika mwezi wa Shaaban. Mafumu ni ya kwamba mwezi wa Rajab watu hawajaghafilika, na mafumu ni ya kwamba mwezi wa Ramadhan watu hawaghafiliki. Watu wanaghafilika na siku ama masiku ya Shaaban. Bimaana inamaanisha kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi ambao kwamba Muislamu hafai kughafilika. Tayib. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam ametubainishia yale masiku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amechagua, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuambia ya kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mola Subhanahu wa Ta'ala aumba atakalo kisha anateua. Akaona Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mwezi wa Rajab iwe ni mwezi mtukufu. Hii ni mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni uchaguzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Rajab ni mwezi uliokuwa ni mwezi mkubwa sana.
Fadhaili zake ni ya kwamba swala tunaoswali katika uhai wetu imeshuka ama imefaradhishwa katika mwezi huno, katika mwezi wa Rajab ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipelekwa al-Isra wal Miraj, akapewa swala tano ambazo kwamba twaziswali mpaka leo. Bimaana ni mwezi mtukufu sana. Na je, mwezi mtukufu kama huu tufanye nini? Tunaambiwa ya kwamba nyoyo za binadamu inatakikana tajdid, kama Imam Rasalani atuambia ya kwamba fakun minal imani fi tajdid, uwe katika imani mwenye kufanya upya. Wakun minal imani fi tajdidi wa fi safai qalbi, na katika kufanya upya na kusafisha nyoyo kutokamana yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitaki, tukuwe ni wenye kufanya upya kila siku, tukuwe tunabadilisha mawazo katika nyoyo zetu, kwa sababu nyoyo zina shahwa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoona akaweka ya kwamba miezi 12 tuchukue miezi minne. Haya miezi minne binadamu awe anafikiria Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utaangalia katika Qur'ani, Sayyidina Musa alayhi salam ambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba walakad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila nur wa dhakkirhum biayamillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Sayyidina Musa ya kwamba sisi tumekutumiliza watoe watu wako katika upotevu wapeleke katika uongofu na uwakumbushe masiku za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kuna masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakikana watu wakumbuke na watu wakuwe ni wenye kukumbuka na kufanya mambo mema katika masiku kama hayo. Binadamu akiishi bila kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa anapelekea sehemu ambayo kwamba haitakikani, kwa sababu wanatuambia shahwatu nafsi madhunubi mujibatani kaswatal qulubi, matamanio ya nafsi pamoja na madambi, hizi vitu viwili zinapasisha mtu kuwa mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na moyo wake inakuwa ni moyo ambao kwamba haisikii, ni moyo ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshitia muhuri ya kwamba haiwezi kusikia ayati za Mola wala ahadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yatakikana sisi tukuwe na tajdid za iman, imani yetu tuwe na tajdid nayo kila mara. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mawasim, ikiwa tumetoka katika mwezi huu tunaenda kwa mwezi ule, na katika wiki pia tukawekewa siku ya Ijumaa. Yani kila sehemu ama kila wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anafanya riaya ya kwamba watu waingie katika taa yake. Lazima sisi kama binadamu, kama tunavyoelewa sisi tuko na sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sheria hizi lao tutazifuata namna anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna matatizo ambayo kwamba tutayapata. Na lao tutabuni sheria zetu zingine ambazo kwamba si za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio hali ambayo kwamba tunayaona. Lazima tukue katika ile mienendo aliyokuwa nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, akampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuletee tufuate ile njia. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani uliza binadamu, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani ambao kwamba itakufanya wewe ukagurika na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani itatupelekea sisi kama binadamu tukawa tumesahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika masiku kama haya, kwa sababu masiku haya Mwenyezi Mungu ametuambia ya kwamba ni miezi mitukufu, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wanazuoni wakatafsiri wakasema ya kwamba hii dhamiri ambayo kwamba imeletwa fihinna inarudi katika ashhur hurum, na wengine Biashara vipi na watu. Hivi ndio itakuwa tumeingia katika mtindo ambao kwamba anataka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sheria zake ambao kwamba amezileta katika ulimwengu. Na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa ya kwamba hakuna sheria aloweka Mola isipokuwa ni katika kutafuta masalih, kutafuta mambo mema. Unajua, ukiambiwa uswali, tukiambiwa mtu akiiba akatwe mkono, mtu akizini apigwe mboko, ama afanyiwe kuchimbwa shimo na kurushiwa mawe mpaka afe, usione ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatudhulumu. Tusione ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekosea, kwa sababu kila sheria ukisoma utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu analenga. Mfano, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya kwamba yoyote mwenye kukunywa pombe apigwe mboko, hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa atuambie direct ya kwamba tuhifadhi akili zetu tusipeleke sehemu mbaya, lakini akaharamisha nini? Akaharamisha tembo, kwa sababu mtu akifanya vile akili yake inaondoka. Ni sheria Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka kuhifadhi binadamu. Mfano, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya kwamba mtu akiiba katwe mkono, ni kuhifadhi mali ya watu. Mali ya watu yasichukuliwe pasi na haki, mali ya watu yawe katika usalama. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu akiiba ni akatwe mkono, mtu akizini nasla nasaba iwe ni nzuri, isije siku mtu amekufa kuna watoto sijui wametoka wapi, wengine wametoka wapi, ambao kwamba hawajulikani. La, nasla iwe ni tahira, watu wawe katika njia nzuri, lazima warudi katika zile ahkam na sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sheria ambazo kwamba tumeziweka kama sisi binadamu, ikiwa itakuwa inapingana na sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sheria ambazo kwamba hazifai, kwa sababu kuna sheria ambazo kwamba tunaziweka lakini zinaenda kwa nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sheria ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuweka wazi, isipokuwa wanazuoni wamefanya kiasi, wamefanya ijma, wakawa wanakuja na ahkamu hizi. Lazima tujikurubishe katika kuzijua zile ahkamu za Mola Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake, kwa sababu ikiwa hatutojua sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutaishi tutadhulumiana katika maisha yetu, kuamiliana kwetu itakuwa hatumiliani katika mema. Tukifanya jambo lolote itakuwa tunafanya kinyume na anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kama binadamu ni hizi ibada. Akatuwekea kwamba kuna Ramadhani, kuna yaumul Juma, kuna siku ya kufunga Alhamisi na Jumatatu, kuna hizi ni sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ahkam za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi hazipiti bure, kwa sababu tunaambiwa yaumul qiyama, ikiwa mtu atakusanya mali mengi ama watoto wengi, ikiwa atakufa yaumul qiyama, tunaambiwa hiyo siku mali yote hayafai na watoto pia hawafai, illa man atalaha biqalbin salimi, isipokuwa mtu ambaye kwamba anakuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na moyo iliyokuwa safi. Moyo haiwezi kuwa safi mpaka tufuate sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akatuuliza ya kwamba kitu gani ambao kwamba imewafanya sisi kama binadamu tukaghurika tukamsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka katika miezi kama haya ambao kwamba ni matukufu. Kisha akaanza kutaja ihsana aliyotupatia, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Huyu Mola ambaye kwamba unaenda kinyume na yeye, anakuambia uswali uswali, funga haufungi, ufanye kadha haufanyi, ujue ndiye aliyokuumba. Alladhi khalaqaka. Na mtu kila siku huwa mtu ukikosana na yeye huwa mara nyingi anakutajia fadhila aliyokufanyia, si wewe ni fulani, si nilikufanyia hivi na hivi wewe, yani jaribu Kisha baada ya kutuumba akatuweka sawa ya kwamba tuko na miguu miwili na nini na nini, twazungumza, twafahamiana, twaishi nini. Hii ni uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa tunajua mambo kama haya, turudi katika sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala siku hizi hazingatiwi. Hakuna mtu ambaye kwamba anakuwa na ihtimam ya kufuata sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anaangalia ile kitu ambayo kwamba tunaitwa istihsan katika akili yake. Akiona hii jambo ni nzuri kwangu analifanya, hii si nzuri halifanyi. Angalia kwamba Mwenyezi Mungu ametaka ama hataki. Ni almuhimu ile kitu imfurahishe yeye katika nafsi yake. Bimaana katika mwezi tuliokuwa nayo ni mwezi mtukufu sana, tujaribu sana kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna tulivyosema ya kwamba ni masala za kuangalia sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yatakaje tuyafanye yale ambayo kwamba anataka Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa tutaenda kwa akili zetu itakuwa sisi bado hatujaingia katika sehemu anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Hijjatul Wada, hija yake ya mwisho, alitoa khutba ndefu sana, lakini miongoni mwa maneno aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ala inna zamana, akawaambia jueni na kutanabai, hizi zama istadara, zimezunguka. Kaihatihi, kama vile ilivyoumbwa inazunguka. Bimaana tulikuwa mwaka jana tukafika mwaka huu, lakini akamwambia jueni na kutanabai, hizi zama zimebadilika mpaka tukafika siku ya leo. Akamwambia ya kwamba asanatu ithna ashara shahra, akamwambia mwaka usione ni ndefu sana, mwaka ni miezi 12. Miezi 12 Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaondolea miezi 4 yawe ni matukufu kwenu nyinyi. Akatwambia basi fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi haya. Pamoja na kuwa miezi mingine pia haitakikani, lakini aliwaambia mjue kila mwaka itakuwa tunazungumza Rajab, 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 lakini watu labda wengine wanabadilika, wengine hawabadiliki, hawana shughuli ya kwamba kuna mwezi mtukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya kwamba mjue mwaka ni miezi 12, kisha katika miezi 12 minne yameondolewa ni matukufu, yalobakia sasa ni nafsi zetu. Tuangalie nafsi zetu, Shaaban tuangalie nafsi yetu, Shawwal tuangalie nafsi yetu, na miezi mingine ambayo kwamba yamebakia ni mtu kupigana nafsi. Lakini katika masiku haya ni masiku matukufu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia tuwe ni wenye kuwa katika siratal mustaqima. Inshallah tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika sheria zake, turudi katika sheria aliyotaka Mwenyezi Mungu, tuyafate namna ambayo kwamba anataka, wala tusiende.